Hello Tanzania, hello Ulimbo wa Simulizi, lakini pia hello kwa wale wote ambao mko nchi za nje ikiwemo nchi za Kiarabu, lakini pia hello kwa nchi ya Kenya ambao mnatufuatilia kwa ukaribu kabisa kupitia channel ya Ulimbo wa Simulizi. Na mimi ni Kaniban Ahmad ambaye ninakuingizia voko katika simulizi zetu pendwa za channel ya Ulimbo wa Simulizi, lakini pia simulizi zetu zikiwa zimeandikwa na yule nguli katika uandishi, si mwingine ni Zuberi Musa Maruma, na ambaye huyu kijana bana unampata kwa namba za simu 07 59 42 76 na mwisho ni 53, au unaweza ukampata kwa namba za simu 07 67 43 31 na mwisho ni 36. Na tulikuwa tumeishia pale ambapo Mama Janet, Baba Janet na familia ya kina Janet walikuwa wameelekea kwao na kina Martin. Basi bana, wageni wale walikaribishwa vizuri. Mioyoni mwa wakazi wale walistaajabishwa na ugeni ule. Sisi tumetokea jijini Arusha na tumekuja hapa kwa tatizo moja, ni juu ya mtoto wenu Martin. Martin? Wote walihoji kwa mshangao, wakikumbuka pindi alipotoka katika kaburi lile. Ni wazi kwa fikra zao walidhani mzimu ule ulishaleta madhara ndani ya jiji la Arusha. Kafanyaje huyo Martin? Mama yake Martin akahoji huku akionekana kuchukia, kukereka, yani wazi wazi. Swali zuri sana. Miaka mitatu nyuma Martin alikuja jijini Arusha akitokea huko kijijini. Lengo la kuja Arusha ni kutafuta maisha. Aliletwa nyumbani na mke wangu huyu hapa. Wote wakashtuka kwa kusikia habari ile kabisa katika masikio yao. Martin huyu huyu aliyekufa miaka kadhaa nyuma na kufufuka juzi. Mama Martin akahoji kwa mshangao. Mimi mwenyewe ndio nashangaa. Mbowe naye akajibu kwa mshangao. Kwanza nachoomba mtambue kwamba Martin hajafa. Martin yupo hai. Akaweka tuo akiwaangalia wenyeji wake, bila shaka alitaka kujua wataipokeaje habari ile na wataipokea kwa uzito gani. Hapana, hapana, Martin mtoto wetu alikufa na mwili wake tukauzika, ila jana ndio alifufuka na tulishuhudia kwa macho yetu wakati akitoka katika kaburi. Martin alikufa na kufufuka? Wote waliuliza, alama za mshangao zikisomeka katika nyuso zao. Haswa miaka mitatu nyuma, simba walivamia kijiji chetu na kusababisha mauaji ya kutisha, na mmojawapo wa watu waliokutwa wamekufa ni Martin. Alikutwa nyuma ya nyumba, tulimzika na kaburi lake lipo hapo nyuma. Mbona sielewi? Ni Martin huyu huyu tuliye naye sisi? Hapana, si kweli. Janet alipinga. Mume wake akaingilia. Mke wangu, usihamaki. Mambo yatakuwa sawa tu. Wacha tuwasikilize nasi tutatoa maelezo yetu, sawa. Endeleeni. Martin akaendelea. Juzi wakati tulipokuwa tunatoka shambani, ghafla tulimuona Martin akitoka katika kaburi lake. Nini? Wote wakahoji kwa pamoja. Ilikuwa ni habari mpya iliyowashangaza, iliyokuwa ngeni hata kwao, kwani Martin hakuwasimulia juu ya hilo. Nahisi kama sijaelewa hapo. Martin alitokaje katika kaburi? Baba Janet akahoji. Najua ni vigumu sana kunielewa. Tafadhali naombeni tuzungukeni huko nyuma mkalione kaburi la Martin. Bila ubishi wote wakajinyanyua na kuzunguka mpaka nyuma ya nyumba ile palipokuwa na kaburi. Bila shaka nadhani mwaliona hili kaburi ni jipya, ni baada ya sisi kulifukia baada ya Martin kutoka. Watu wale wakabaki wamelikodolea lile kaburi macho, hasa kile kibao kilichoandikwa pale siku aliyokufa Martin Ndio siku Mama Janet alipokutana naye ndani ya gari. Kuna nini kinachoendelea hapo kati? Hapakuwa na mwenye jibu la swali hilo. Okay. Tumeelewa ndugu zangu. Na sisi wenyewe tumeshangazwa na jambo hili. Ningependa mfahamu kitu kimoja. Mke wangu, hebu waelezee kila kitu kwa urefu. Sawa mume wangu. Kwa jina mimi naitwa Mama Janet au Mama Jennifer. Naishi Arusha, ila wazazi wangu wapo kijiji cha jirani cha Mwavulana. Sasa miaka kadhaa nyuma nilitoka kijijini na kuja kupandia gari katika kijiji hiki. Kwa bahati nzuri siti nilipangiwa na kijana mmoja aliyekuwa kajiinamia muda wote, na alikuwa akilia sana. Hamu ya kutamani kumjua ni nani ikanivaa. Kwa nini analia? Ndipo nilipoamua kumuuliza kwa sauti ya upole, akanambia anaitwa Martin. Martin? Haiwezekani. Ilikuwa ni tarehe ngapi? Hiyo hiyo mlioandika amekufa. Hapana, haiwezekani. Wazazi wale wakakana kata kata. Tafadhali, tunaomba mtusikilize na sisi. Okay, mke wangu endelea. Basi nikamuuliza kwa nini analia na anaenda wapi. Akanijibu analia kwa kuwa ametoroka kwao baada ya kuteswa yeye na kaka yake kwa muda mrefu sana. Na kaka yake alitoroka siku chache zilizopita, hivyo naye ndiyo anaenda mjini kumtafuta. Bryson? Wazazi wale wakatamka kwa pamoja jina lile. Wakati huo wakitamka JB alikuwa amenyanyua nyundo juu na kuishusha katika mwamba. Ghafla akajigonga kidole. Oh my God. Kilisagika sagika, akaachia yowe zito sana. Katu hakujua kuwa kuumia kule kulitokana na kutajwa na wazazi wake wawili kule kijijini. Pamoja na maumivu yote aliyoyapata akijinyanyua na kushika nyundo kuendelea na kazi. Muda wote wa kikao kile Martin alikuwa ndani ya gari akichati na Janet, wote wakionekana kuzama katika hisia. Walezi wale wa Martin walishtushwa na habari ile. Martin alionekana akitoka kaburini. Kivipi? Martin alikufa na waliuzika mwili wake? Hapana. Haikuingia akilini. Wakajaribu kwa kila namna kuelewesha wazazi wale ambao hawakutaka kuelewa jambo lile. Mwisho wakaamua kuachana nao na kuaga, wakiamua kumlea Martin kama mwanao. Wakarudi katika gari lao. Vipi baba, mmefikia wapi? Wakapokewa na swali kutoka kwa Martin. Mama Janet aliishia kutingisha kichwa kwa masikitiko makubwa. Ulikuwa una haki ya kukataa kuja huku mwanangu. Sijapata kuona watu wabishi kama wale wazazi wako. Da, yani inakera kabisa. Na msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, wakati huo unatakiwa ukumbuke kwamba Mama Janet anatoka na kijana Martin. Kwa anamuita mwanangu mbele ya mume wake kuzuga tu. Basi Martin akacheki cheka hafifu. Una maana gani baba kusema hivyo? Wamekana kata kata. Wamekiri ile siku uliotoroka ukaja mjini ndio siku ambayo simba walivamia kijiji kile na mwili wako ulikutwa nyuma ya nyumba umeharibika vibaya sana. Wakauzika na jana walishuhudia ukitoka nje ya kaburi lile. Mimi na mama yako tumejaribu kwa kila namna kuwaelewesha, wamekataa. Hivyo tukaamua tuachane nao na kukuchukua na kuendelea kukulea kama mtoto wetu. Hivyo usijali. Ila Martin, kuna kitu nahitaji kukijua kutoka kwako. Martin akashtuka, akatoa macho ya mshangao pasina kujua ni jambo gani hilo, akatega sikio vizuri kabisa. Kuna kitu ambacho nimekisikia kwa wazazi wako na sijakielewa kabisa, na mwenye jibu sahihi ni wewe. Baba Janet akahoji huku usoni akionekana kuwa na wasiwasi wa waziwazi. Kitu gani hicho baba? Martin naye akahoji akiwa na shauku ya kutaka kufahamu. Baba Janet akaingiza gia na kukanyaga mafuta kidogo. Alikuwa akiendesha gari kurudi jijini Arusha kwa mwendo wa taratibu kabisa.
Wazazi wako walisema walikushuhudia kwa macho yao jana ukifufuka ukitoka nje ya lile kaburi, na wanasema siku ile ulipokuja mjini ndiyo siku ambayo mwili wako ulikutwa umerarudiwa na chui pamoja na simba, na wakatupeleka mpaka katika kaburi lako. Lilikuwa bado jipya, yamkini lilifukiwa jana jana baada ya wewe kufufuka, na wanasema walilifukia wao baada ya wewe kutoka na kuondoka. Mimi sijaelewa hapo, yaani kabisa, yani sijaelewa hicho kipengele cha kukuona ukitoka katika kaburi. Baba Janeti akaeleza wasiwasi wake. Mpaka we baba una wasiwasi na mimi? Martin akahoji akiwa akakunja sura. Hakupenda swali lile. Hapana mwanangu, ila nataka tu kujua. Okay. Wazazi wangu kwanza niwatake radhi. Sikuwaeleza haya awali ila niliogopa. Ila sina budi kuwaeleza sasa. Ni kweli mimi ndio nilitoka ndani ya kaburi lile. Nini? Wote wakahoji kwa mshangao wakiyatumbua macho yao kumshangaa Martin. Jana baada ya kuaga kuwa naenda kijijini, sikufika moja kwa moja nyumbani. Niliishia kwa jirani ambapo aliishi rafiki yangu. Wote walinikimbia wakiniita mzimu, mzimu nilirejea. Kiukweli sikuelewa maana ya kauli hiyo. Nikaachana nao na kuamua kuelekea nyumbani. Nilipopokelewa na kaburi lenye jina langu, ukweli nilishtuka sana. Hamu ya kutaka kujua aliyefukiwa ndani ikanishika, na kwa bahati nzuri hapakuwa na mtu. Hapakuwa na mtu pale ndani. Nilikuwa najua mahali funguo ilipo, ndio tulipokuwa tukihifadhi toka nikiwa nyumbani. Sasa nilipoenda kuitazama, kwa bahati nzuri nikaukuta. Nikaufungua na kwenda kuchukua sururu na chepe na kuanza kufukua kaburi lile. Martin akaweka tuo na kuangalia wasikilizaji wake kujua walipokeaje habari ile. Muda wote wakati anasimulia, Mama Janet alikuwa kaushika mdomo kwa mshangao. Martin akaendelea. Nililifukua mpaka chini, nilipolikuta sanduku nikalifungua na kuingia ndani yake, nikakuta fuvu la mtu na baadhi ya mifupa. Nikabaki na swali, je, ni nani aliyezikwa? Baada ya kukosa jibu, ndio nikaamua kutoka kwa haraka kwa kuruka. Kile kitendo cha kutoka tu juu, nikawaona wazazi wangu wakitoka shamba. Nao waliponiona wakaanza kupiga mayowe, mzimu, mzimu uliorejea, mzimu umerejea, mzimu umerejea, mzimu umerejea. Ndio ilikuwa kauli yao kubwa iliyotoka katika kinywa chao. Walezi wale wakaangua kicheko, mshangao ukiwa bado upo kwenye nyuso zao. Martin akaendelea. Wakakimbia ndani na kujifungia. Nilibisha hodi, hawakufungua. Mwisho nikaona ni bora nirudi zangu mjini. Dogo. Pole sana Martin. Umetuchekesha sana, hata ingekuwa ni sisi tusingekuamini. Ila una makosa kutuficha tangu awali. Labda tungewaeleza na haya pengine wangetuelewa. Kweli mpenzi, sasa tutafanyaje? Mama Janet akahoji. Wife, kilichobaki ni kupima vinasaba katika hiyo mifupa. Ya nini yote haya? Wameshakataa mtoto wao, hata tufanye nini hawatatuelewa. Tuachane na mambo hayo. Martin akaongea, wote hawakuweza kumkatalia. Wakaamua kuachana na jambo lile. Martin akaapa kutorudi kijijini tena. Hakuiona thamani ya mama yake tena. Naam, msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, naona leo ni kuache hapa, sitaki kurekodi dakika nyingi. Nafikiri hizi zinakutosha kwa leo, utaburudika nazo, na naomba tukutane sehemu ya 15 ya simulizi yetu safi kabisa iliyoandikwa na Zuberi Musa Maruma, hii ikiwa inakwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Lakini pia mimi ni Kaniban Ahmad ambaye ninapatikana kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Lakini pia hii ikiwa ni simulizi inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, na hii ikiwa inakwenda ukingoni, tujiandae na ile inayokwenda kwa jina la Nakupenda Nasra. Hiyo nimekuadvertisia, lakini nakuhakikishia Tutakutana nayo hivi suni na utaburudika na Nakupenda Nasra. Huko tutamkuta Bibi Nwalu Nwalau, hatari sana huyo bibi, ametengeneza mzuka unaokwenda kwa jina la Nasra. Naam, asante na chao.